Mkude, eti Mkude stani.
Eh,
Sasa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao kwa nitangazie, afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena yamekuwa hayo.
Eh, wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mamlaka ya Mawasiliano inaendesha kampeni ya elimu kwa umma iitwayo Tuma Chap kwa Usalama. Kampeni hii ni ya utumaji wa vifurushi na vipeto kama sehemu ya huduma za posta. Na leo katika kipindi chetu tunaendelea na kampeni hii ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto, tukiendelea kukupa elimu wewe mwananchi unayetumia huduma hizi za usafirishaji wa vifurushi na vipeto, lakini pia mtoa huduma za usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Mtazamaji, usafirishaji wa vifurushi na vipeto ni sehemu ya huduma za posta na huduma hizi zinasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika kipindi cha leo tunaangazia faida ya kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto kwa watoa huduma wa mabasi yanayosafirisha abiria kwenda mikoa mbalimbali na ndani ya mkoa mmoja. Kwa kuanza kipindi, tuanze kwa kufahamu jukumu la TCRA katika usimamizi wa huduma za posta.
TCRA ina jukumu la kusimamia utoaji wa huduma za posta Tanzania. Na hili jukumu linakuja kwenye sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania 2003, lakini pia hata hii sheria pia ilitoka kwenye sera ya posta ya mwaka 2003. Sera ya posta imetamka kwamba kutakuwa na ufunguaji wa hizi huduma za posta. Zamani zilikuwa zinatolewa na shirika la posta peke yake, lakini sera ikasema kwamba watu wengine wawekezaji binafsi wanaweza wakaingia katika kutoa hizo huduma. Na kwa hiyo serikali katika kufungua hivyo ikaipa jukumu Mamlaka ya Mawasiliano kuweka utaratibu maalum wa namna gani watoa huduma wengine wanaweza wakaingia katika utoaji huduma hizi za posta.
Mtazamaji, ifahamike kwamba huduma za posta zimegawanywa katika makundi mbalimbali.
Huduma za posta zimegawanyika. Ziko huduma za kutuma nyaraka, ziko huduma za kutuma barua, ziko huduma za kutuma vipeto, ziko huduma za kutuma vifurushi na mizigo mingine mikubwa. Vipeto na vifurushi ni mizigo midogo midogo, lakini ina tofauti. Tofauti yake ni kwamba kipeto ni kimzigo kidogo ambacho ndani yake kinaweza kaa kimewekewa vitu vya thamani sana ambavyo kwa kawaida lazima viwe na utaratibu maalum wa kuvishughulikia ili vifike kwa anayetumiwa. Kwa hiyo hivi mizigo midogo midogo ambayo lazima iweze kuingia katika mfumo wa posta Hivyo ndio vinaitwa vipeto. Lakini vitu vya kuzingatia ni kwamba hivi vitu vinahitaji kusafirishwa haraka kwa sababu vina vitu vya thamani, na kwa hiyo unatakiwa ukuwe na umakini mkubwa katika kuvituma.
Ipi ni tofauti kati ya kifurushi na kipeto?
Ni mizigo vidogo vinaitwa vipeto, lakini vikiwa vikubwa zaidi, kwa mfano tuseme gramu 500 na kuendelea, hivyo vinakuwa vinaitwa vifurushi. Na hivyo vifurushi ni mizigo midogo ambayo na yenyewe inaweza ikawa imewekewa vitu vikubwa vya thamani kubwa na vinatakiwa viende haraka. Kwa hiyo namna ya kuvishughulikia vikiwa ndani ya posta au mtoa huduma wa posta vinakuwa vina utofauti, kwa sababu vinatakiwa viende haraka, na pia namna ya kuviangalia vikiwa ndani ya majengo ya posta pia vinatakiwa umakini mkubwa. Kitu kama hiki cha thamani kama hivi, pesa nyingi hii, ungetaka kiwekwe vizuri, kipelekwe vizuri huko unakoenda, na lazima kiwekwe anwani. Unachukua kalamu yako naandika anwani ya makazi kule ambako inaenda, itamfikia mlengwa moja kwa moja nyumbani. Hichi ni kipeto, mzigo mdogo, lakini una thamani kubwa. Ni lazima upelekwe kwa utaratibu maalum ambao mashirika haya ya posta yawe ya umma na ya binafsi yamepewa miongozo na Mamlaka ya Mawasiliano namna gani hivi vitu vipelekwe kwa wanaohusika. Kwa hiki ni kipeto, lakini unaweza ukawa na kitu kingine kikubwa zaidi kama hiki. Hiki ni kifurushi. Inaweza ikafika hata kilo 5, kilo 10, lakini hapa lazima umeandika anwani yako vizuri, anwani ya makazi kule inakoenda, ambapo mtu yule atakuwa anapokea kwa usalama. Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama zaidi.
Kampeni ya elimu kwa umma iitwayo Tuma Chap kwa Usalama inayotekelezwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilifika mkoani Arusha na kutoa elimu kwa watoa huduma za usafirishaji wa vifurushi na vipeto katika jiji hili ambalo wengine huliita Geneva ya Afrika.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ipo katika kampeni ya usafirishaji salama wa vifurushi na vipeto na nyaraka. Wananchi wanahimizwa kwamba wanaposafirisha vifurushi, vipeto na nyaraka, wanatakiwa watumie kampuni au mabasi yaliyosajiliwa, yaliyopewa leseni kutoka TCRA.
Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha kwamba makampuni yanayotoa huduma hii hasa mabasi yanahakikisha kwamba yana leseni, na hii itawapelekea kuhakikisha kwamba vitu muhimu vinazingatiwa katika usafirishaji wa vifurushi. Vitu muhimu hivi kwa kuvitaja ni kuhakikisha kwamba wateja wanapata haki zao endapo mzigo utapotea. Pili, watahakikisha kwamba vitu vinavyosafirishwa na mabasi na haya makampuni yote yanayosafirisha vifurushi ni vitu ambavyo vimeruhusiwa kisheria.
Kabla hatujapata leseni ya kusafirisha vifurushi na vipeto, tulipata changamoto nyingi ambayo wateja wengi hawaamini kwamba kweli tunaweza kuchukua vifurushi vyao na tukawafikishia sehemu husika au vipeto vyao kuvisafirisha. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa sana kumuelimisha mteja, kumhakikishia kwamba mteja kifurushi chake tunaweza kukifikisha salama. Na baadhi ya muda mwingine inatokea hata changamoto katika kuchaji vile vipeto vifurushi kutokana na huna kigezo cha kuweza kumueleza mteja akakuelewa kwamba hichi kifurushi hicho namchaji hichi kwa sababu gani. Lakini baada ya kupata ile leseni sasa wateja wanaamini, na wanapokuja mteja wanamueleza, na anapoona leseni anaamini kweli kwamba mzigo wake au kifurushi chake kinaweza kufika salama na kiko sehemu salama. Kwa sababu pia wateja wengi au wananchi wengi wanaogopa anapotuma kipeto chake au kifurushi chake kisipofika kwa wakati au kisipofika ni changamoto pia. Kwa hiyo baada ya kuwa na leseni anahakikisha kuwa kabisa kwamba kipeto changu au kifurushi changu hapa nimekileta ni sehemu salama na kitafika kwa usalama.
Kwa majina naitwa Perpetua Mboe, ni mfanyakazi wa kampuni ya Kilimanjaro Express na niko upande wa parcel kwa ajili ya kuhudumia wateja upande wa parcel, yani inamaanisha customer care. Sisi kampuni yetu ya Kilimanjaro Express tunatoa huduma ya usafirishaji wa abiria pamoja na parcel, ikimaanisha ni vipeto pamoja na vifurushi.
Tunapenda kushukuru Mamlaka ya Mawasiliano, TCRA, kwa kutupa kibali kwa upande wa usafirishaji wa mizigo, kwa sababu nyuma tulivyokuwa tujapata kile kibali hatukuwa na wateja wengi kwa upande wa parcel, ila baada ya kupata kibali kile kimetusaidia kupata wateja wengi upande wa parcel na uaminifu umeongezeka upande wa wateja wetu. Tumetokea kusafirisha mizigo mingi na ya thamani mno. Mteja amekuwa na uaminifu mkubwa kutuamini kwa sababu tayari anajua hata mzigo wangu ukipokea changamoto yoyote, tayari kampuni ya Kilimanjaro Express itawajibika kwenye swala hili na tayari wana kibali kile cha usafirishaji wa mizigo. Hivyo tunapenda kushukuru sana mamlaka kwa kutuamini na kuamini kampuni yetu ya Kilimanjaro Express.
Kusafirisha vifurushi wakati ukiwa umesajiliwa, maanake inakuwa na usalama zaidi, more secured. Na kusajiliwa maanake TCRA wametusajili, wametupa kibali cha kufanya hivyo. Kwa hiyo usalama unakuwa mkubwa, uhakika unakuwa mkubwa. Ukilinganisha ni kampuni na kampuni ambazo hazina usajili wa kusafirisha vifurushi, ina maana kwamba wakati wote usalama ule haupo, lakini pia wale wenye mamlaka wanaweza akazuia. Kwa hiyo ule uhakika wa 100% wa kufika kifurushi chako kwa uhakika unakuwa haupo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakasafirisha katika kampuni ambayo ina usajili wa TCRA, na wale ambao hawana usajili huo wanashauriwa kusajili ili nao waweze kupata kibali cha kuaminika, kibali cha uhalali wa kusafirisha hivyo vifurushi.
Kuna athari kubwa sana, hususan yule anayesafirisha mzigo kwenye kampuni husika ambaye haijasajiliwa na TCRA, kwa maana inaweza akapoteza ule mzigo, anakuwa hana mahala popote pa kujishika au kujielezea kwamba mzigo wangu nilipoteza, nilipeleka kwenye ofisi fulani, wakati ile ofisi haina mamlaka au haina leseni ya TCRA ambayo ina wajibu kusafirisha mizigo. Lakini kampuni ambayo imesajiliwa na TCRA ina nafasi kubwa na ina kinga katika usafirishaji wa mizigo, na yeye itakuwa na ulinzi kwake.
Kwa majina naitwa James Mwambona, ni Head of Operation wa Simba Courier Company Limited. Tunatoa huduma za kusafisha vipeto na vifurushi chini ya leseni ya TCRA ambayo ndo wanatuongoza sisi. Faida kubwa ya kuwa na leseni ya TCRA, cha kwanza ni kuaminika. Serikali inakuamini kwa sababu inakuwa imekutambua, lakini pia unapata wateja wengi wa kutosha. Faida nyingine ya pili, unapata upenyo wa kuweza kuingia kwenye tenda za kiserikali. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kazi hata na serikali wakakupa tenda. Faida nyingine ya tatu, kuilinda biashara yako, kwa sababu kwenye biashara ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto unaweza ukapata changamoto aidha na mteja au wakati wa kusafirisha au hata na serikali yenyewe. Lakini ukishakuwa na ile leseni, maana yake ni kwamba TCRA anakuwa ni daraja kati ya wewe na serikali, kati ya wewe na mteja uliokuwa naye. Kwa hiyo ukiwa na ile leseni inakusaidia. Na ningependa na wengine ambao wana hizo leseni waweze kuzipata, kwa sababu linaweza likatokea lolote. Ina maana TCRA ana uwezo wa kukutetea na kuwa upande wako, kwa sababu anakuwa anakutambua, na pale ambapo anaona kwamba hujafanya kitu vizuri, TCRA anakurudisha ili uweze kukaa kwenye mstari. Usipokuwa na ile leseni, maana yake kwamba huwezi kupata ushauri. Pia ningependa kwa watumiaji wa makampuni ya courier, tunapoongelea upande wa wateja, ni muhimu sana kutumia kampuni ya courier ambayo ina leseni ya TCRA.
Tuna huduma ya kusafirisha mizigo kwa njia zote tatu za usafirishaji: njia ya anga, njia ya maji na njia ya ardhi. Pia tunafanya usambazaji wa vifurushi sehemu mbalimbali. Katika kusafirisha na kufanya usambazaji wa vifurushi hivyo, tumepewa leseni chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Leseni hii inatusaidia kwenye sehemu mbalimbali. Pale tunapokuwa na tatizo lolote au malalamiko yoyote, TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inatusaidia kwa namna moja au nyingine. Na pia inatusaidia katika semina mbalimbali kutupa mafunzo ya jinsi ya kuendesha na vitu gani vimeongezeka. Endapo kipeto chako au kipaseli chako kitapata tatizo, una uwezo wa kusaidiwa kwa 100%. Mifumo ya TEHAMA imetusaidia sana Geamos kwenye kutekeleza shughuli zetu mbalimbali. Mfano, tuna mifumo ya kutrack mizigo. Mtu ametoa mzigo wake kutoka nje unakuja Tanzania, ana uwezo wa kutrack ule mzigo kupitia system yetu tulionayo ambayo inaitwa Courier Management Information System.
Hiyo system itamsaidia kujua mzigo wake kila kituo unapofika. Pia napenda kutoa ushauri kwa wasafirishaji wote au wateja wote ambao wanapenda kusafirisha vifurushi au vipeto, kutumia kampuni iliyosajiliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Pia napenda kutoa ushauri kwa makampuni mengine ambao hawajachukua leseni zake katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, wafike kuchukua leseni zao kwa kuwa itawasaidia sana katika masuala yao ya usafirishaji.
Na sasa tusikilize maoni ya watumiaji wa huduma za usafirishaji wa vifurushi na vipeto.
Kwa jina naitwa Rose Machabe kutoka Mbezi Msumi. Tunasafirisha vifurushi na vipeto vyetu kwenda mikoa mbalimbali kwa usalama zaidi. Baada Mamlaka ya Mawasiliano kuwapa mabasi leseni, sasa hivi tunakuwa na uhakika wa kusafirisha mizigo na vipeto vyetu vinafika kwa usalama, tofauti na wakati wa nyuma tulikuwa ukipeleka ofisini, ofisi za mabasi ambazo hazijasajiliwa, mizigo mingi ilikuwa inapotea. Kwa hiyo tunaishukuru Mamlaka ya Mawasiliano kwa kuwapatia leseni mabasi mbalimbali. Pia tunahamasisha wenye mabasi wajitahidi kukatia leseni zao ili waweze kufanya biashara zao kwa uhakika na kwa usalama.
TCRA imefanya kitu cha maana sana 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 sana, kwa sababu hapo awali kipindi cha nyuma kesi zilikuwa ni nyingi mno kwa sisi ambao kabla tujaanza kuelimika na hili swala la utumaji wa vifurushi pamoja na vipeto, kesi zilikuwa ni nyingi sana. Mara wanatuma mzigo unaambia umepotea, mara sio aliyopokea hajulikani, mara aliyetuma, yani mambo ni mengi. Lakini tunashukuru kwa sisi wananchi, au kwa mimi mwananchi ambaye nawakilisha wananchi wenzangu, leo hii niko hapa mbele nimesimama na nimeshika kipaza sauti hiki, TCRA kwa kufanya kitu muhimu, kitu kizuri kabisa kwa kuanzisha hili jambo. Mimi nimepokea mikono miwili. Hivyo basi kuanzia leo, iwe mimi iwe wewe mwananchi unayenitazama, bwana, kifurushi chako hakikisha unaenda kutuma kwa mtu mwenye leseni ya TCRA. Maana hii ndo maliza kazi, yani ndo kila kitu. Lakini ukisema uende njia za kona kona, ukatuma kwenye vibanda si wapi, ukatuma kwenye vichochoro chochoro huko, huo mzigo kuna mawili, ufike au hizo usifike. Lakini kwa TCRA kwa hilo wamelikamilisha. Wewe chukua mzigo wako, paseli yako, si nini yako, hakikisha anayekudumia unaona kabisa kuna nembo pale juu ya TCRA anakudumia, na mzigo wako unakuwa umekaa fresh ipasavyo, yani inakuwa kitu mma.
Halo, Stani.
Niambie Mkude.
Niko hapa Msamvu, nimempa mzigo dereva na namba yako, akifika kwako atakupigia.
Sio umempa namba zangu, ana leseni ya TCRA?
Leseni ya TCRA tena. Jamaa, Stani kichwani akili zimo kweli. Yaani tajiri ampe dereva asiokuwa na leseni akija kugonga.
Sizungumzii leseni ya udereva. Ninachokizungumza hapa, ukitaka kutuma mzigo wowote mkoani, hakikisha mtoa huduma wa usafirishaji amesajiliwa, yani mwenye leseni ya TCRA.
Sasa mimi nitawajuaje Stani nawe?
Mbona simple tu, unatakiwa kujiridhisha ikiwa pamoja na kufika kwenye ofisi rasmi ya mtoa huduma, uone leseni au nakala ya leseni ikiwa imebandikwa au imening'inizwa ukutani.
Ah, kumbe ndio maana limeniharakisha haraka haraka niingize mzigo afu nimpe 5,000 na namba yako basi mwenzio si ndio nimempa. Mimi naelewa bwana, sielewi.
Acha kona kona wewe, kisheria hapo umefanya kosa.
We dereva we. Hebu le shusha mzigo, kuna sheria afu unajitofa. Shusha mzigo wangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Kama umeambatana nasi muda huu, kipindi hewani ni Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Miongoni mwa taratibu zinazokubalika katika utumaji wa vifurushi na vipeto kama ambavyo miongozo ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaelekeza ni pamoja na kujiridhisha kifurushi au kipeto kinachotumwa ni cha aina gani, ili anaposafirisha ahakikishe anasafirisha bidhaa, kifurushi au kipeto halali kinachokubalika kwa mujibu wa sheria.
Kwenye upande wa kujua kwamba kuhakikisha mzigo kwamba kipeto, ndani ya kipeto kuna nini, lazima sisi kama kampuni au kama mimi ambaye ndo mtoa huduma upande wa parcel, lazima nifungue ule mzigo ambao ni kipeto, niangalie. Mtu anaweza akaja akakwambia ndani ya kipeto changu kuna saa labda 5. Utamwamini vipi mteja kwamba zile saa 5 kweli zipo mle ndani? Kwa hiyo lazima ufungue ule mzigo wake, uhakikishe kweli ni saa 5, then utaufunga na tutasafirisha kuelekea sehemu ambayo anaitaka yeye. Na kama ni kifurushi vile vile lazima tufungue.
Tuangalie ndani ya kile kifurushi, ni kweli amesema kuna box 5 za laptop ziko mle ndani au ni tofauti, au kuna box 7? Lazima tuhakikishe, kwa sababu ule mzigo unaopewa na thamani, ukiangalia laptop ni ya thamani, kwa hiyo lazima uhakikishe ni laptop kweli amesema 10 zipo ndani ya kile kifurushi. Kwa hiyo lazima tuangalie. Tukishahakikisha ndio mteja umenikabidhi mzigo ambao ni kifurushi, kuna laptop 5, tunaufunga, tuna lebo vizuri, tunausafirisha kwenda sehemu husika.
Washauri wale wenye kusafirisha vifurushi wawe tayari mizigo yao kukaguliwa wakati kabla ya kusafirishwa, ili kuepusha wale ambao wanatumia fursa ya kusafirisha wakasafirisha vitu ambavyo vimekatazwa na serikali au vitu ambavyo ni hatarishi katika kusafiri, kwa sababu nasafirisha na watu, vinaweza kuwa vitu hatarishi kwa basi, kwa abiria. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuvikagua vinakuwa tunajiridhisha kwamba hivi vitu vina usalama kwa abiria, lakini pia ni vitu ambavyo vinaruhusiwa na serikali kuweza kusafirisha kuliko kusafirisha vitu ambavyo haviruhusiwi au vimekatazwa na nchi kuwepo au kusafirishwa.
Kuna vitu vingi vya kusafirishwa ambaye ni haramu na kuna vitu vingi vya kusafirishwa hususani vilipuzi. Agawaidhi labda inaweza kuwa labda ni betri ambayo labda ni imeshaishisha mwisho wake, ama umesafirisha kitu ambacho ni delicate kwenye usafirishaji wa mabasi, inaweza kailipua ikawa ni shida kwenye gari, ama kilipuzi kingine labda ni gesi, mtungi wa gesi. Asilimia kubwa watu wengi huwa wanasafirisha kwa kuficha, badala ya kuelezea kwamba mimi nina mtungi wa gesi, lakini anasema kwamba ni mzigo tu wa kawaida, lakini ukifika kule mbele unalipua gari pamoja na abiria walioko, inakuwa ni athari kwa mfanyabiashara hususan mwenye gari na vile vile hata abiria waliomo ndani ya gari. Na kuna vitu vingine ukuta labda usafirishaji labda dawa za kulevya ama silaha, utakuta mtu mnasema kwamba huu mzigo ni mzigo wa kawaida tu. Unamshauri yule mteja anapokuleta kwenye ofisi husika ambaye ina mamlaka ambaye amepewa kama leseni. Tunawashauri wateja wetu wakija hapo wajaribu kufungua mzigo, watupe ushirikiano na sisi wahudumu tujaribu kuangalia huu mzigo ni mzigo gani na una thamani kiasi gani, ndio tuendelee kufanya biashara na wao, kwa maana kuwasafirishia mizigo yao ikiwa salama salimini.
TCRA wameleta huduma nzuri kwa wananchi. Ukituma kifurushi chako au vipetro vyako, TCRA wameleta huduma safi na salama kwa wale waliokuwa wanatuma tuma tu ovyo we. Tuma chap kwa usalama, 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 tuma chap kwa usalama.
Kampeni inasema tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama.
Tuma chap kwa usalama zaidi.
Sote tutakumbuka siku za hivi karibuni serikali ilikamilisha kwa mafanikio makubwa zoezi la uwekaji anwani za makazi. Uwekaji wa anwani hizi unasaidia katika usafirishaji, utumaji na upokeaji wa vifurushi na vipeto. Hivyo inasisitizwa unapotuma kipeto au kifurushi chako, hakikisha unaandika anwani kwa usahihi, hasa anwani ya makazi kule kipeto chako au kifurushi kinakopaswa kufika, ili iwe rahisi mtoa huduma kufikisha kipeto chako na kifurushi kwa mhusika.
Zile anwani za makazi na postcode ni huduma wezeshi wa kila aina ya huduma hapa nchini, zikiwemo za usafirishaji wa vifurushi vya vipeto, kwa maana kwamba unaweza ukaletewa mzigo wako ulioagizwa mkoani Bukoba au Zanzibar au Kigoma. Huo mzigo unakufikia nyumbani kwako kwenye mtaa wako kwa kutumia hizo anwani za makazi.
Anwani za makazi sisi zimetusaidia sana kwa sisi na pia kwa wateja wetu. Unakuta mwingine ni mtu anayetumiwa mzigo labda yuko nyumbani, ni mgonjwa anayetumia kifurushi chake. Hivyo wanavyoandika zile anwani zao za makazi inakuwa ni rahisi kwa delivery wa kampuni aweze kuchukua ule mzigo na kufikisha sehemu husika kwa usahihi.
Baada ya kupata anwani za makazi, anapokuja mteja unamsajili, anaandika anwani zake kwamba mzigo wangu unafika sehemu fulani, nyumba namba fulani, ile postcode. Imekuwa ni rahisi. Tunapofikisha mizigo sehemu husika, tuna watu wetu maalum wanachukua ile mizigo kwa kutumia taarifa alizoziweka mteja pale, mzigo wako unamfikia mpaka sehemu alipo bila usumbufu wowote.
Kwa hiyo pia tunashukuru serikali imeturahisishia kwa kutoa anwani za makazi, imeturahisishia kwa watu wa kusafirisha vifurushi na vipeto vinafika sehemu husika kwa wakati na bila utata.
Kwa hiyo tunawashauri nyinyi mnaye kuleta mizigo, jaribu kuandika anwani za makazi, namba za simu, address za kwako, ana maana ule mzigo utakaweza kuutuma nako unakoenda kule uweze kufahamika kwamba umetoka wapi na umetolewa na nani na namba zake za simu ni zipi. Inakuwa ni vizuri zaidi hata sisi tutakapofikisha mizigo sehemu husika, inakuwa rahisi yule mtu kumderesi au kuweza kumpigia na kumfahamisha kwamba aisee, wewe kuna mzigo wako umetoka Arusha, namba yako ya simu hii hapa na anwani yako hii hapa na aliyotuma ni hii hapa na namba zake za simu hii hapa. Kwa hiyo njoo upokee mizigo hususan sehemu unakohitaji wewe kuupokea.
Kwa kuhitimisha kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo, mtazamaji, ni vema tukumbuke kutumia watoa huduma wenye leseni ya TCRA mara zote tunapopaswa kusafirisha kipeto au kifurushi. Kwa watoa huduma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inawakumbusha usitoe huduma ya kusafirisha vifurushi au vipeto bila kusajiliwa na TCRA. Na kwako wewe mtoa huduma, ili ujisajili, kwa sasa haulazimiki kufika katika ofisi za TCRA. Unaweza kupata leseni yako au kujisajili moja kwa moja kupitia wavuti ya TCRA ambayo ni www.tanzanite.tcra.go.tz, na moja kwa moja utajisajili, utajaza fomu za mtandaoni zilizomo katika lango hili la watoa huduma na utapatiwa leseni. Ikiwa utapata kikwazo, basi usisite kupiga namba ya bure dawati la huduma kwa wateja na watumiaji wa huduma za mawasiliano la TCRA ambalo utalifikia kwa namba zifuatazo: 0 8 0 0 0 0 8 2 7 2. Aidha, mtazamaji, unaweza kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya mawasiliano kwa kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii za TCRA kwa mitandao yote, yaani Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Podcast, LinkedIn. Yote hiyo unaweza kuifikia TCRA kwa anwani ya TCRA_Tanzania.
Mkude, eti Mkude stani. Sasa unisikilize, kuna biashara ya usafirishaji nimeanzisha. Nataka watu wa mtandao huko wanitangazie, afu mimi niwege nalipa mwisho wa mwezi.
Umejisajili na kupata leseni kutoka TCRA?
TCRA tena? Yamekuwa hayo.
Wewe si ndio mtoa huduma unasafirisha vifurushi na vipeto?
Naam, umenielewa bwana mdogo. Yaani nakusafirisha unanilipa.
Unatakiwa kuhakikisha unajisajili na kupata leseni kutoka TCRA.
Sana pata aje leseni hiyo?
Unaingia kwenye website ya tcra.go.tz, itakupeleka moja kwa moja kwenye kuomba leseni.
Ah, kumbe nilivyokuwa nafanya kinyume cha sheria, afu wao wangeamua wangenipeleka mbele ya sheria, baadaye unakuja kulaumu watu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.